Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imefafanua kuwa uhusiano kati ya Tanzania na Rwanda ni mzuri na kwamba hali ni tofauti na ambavyo vyombo vya habari vya nchi hizo vimekuwa vikiripoti katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais asiyekuwa na wizara maalum, Profesa Mark Mwandosya amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 20 ya mauaji ya kimbari ya Rwanda ambapo watu 800,000 waliuawa katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Waziri Mwandosya ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo amevitaka vyombo vya habari kuachana na kauli zenye uchochezi na zinazoweza kuvunja uhusiano baina ya nchi hizo, huku akizitaka mamlaka na serikali kudumisha mahusiano na nchi ya Rwanda ikiwa ni pamoja na usafiri wa kila siku kati ya Dar es Salaam na Kigali pamoja na ziara za kimafunzo kwa wanafunzi wa shule za sekondari.
Vyombo vya habari vimefanya kazi yake nzuri kuwahabarisha wananchi kuhusu hali ya uhusiano, lakini nimeorodhesha mambo zaidi ya 20 pale ambayo yanatuunganisha, lakini yale yanakuwa kama sio habari. Mimi ningependa mwende Rusumo mkaangalie jinsi serikali ya Ujapani inavyosaidiana na serikali ya Tanzania na serikali ya Rwanda katika kujenga daraja jipya na kubwa.
Tuendelee na Kurasa. Siku mbili mara baada ya kuzinduliwa na kuwekwa saini katika ujenzi wa barabara ya Lion mpaka Mori Sinza jijini Dar es Salaam katika zoezi lililoongozwa na meya wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Yusuf Mwenda siku ya Jumamosi, wakazi wa mitaa hiyo wametaka zoezi hilo liheshimu wananchi wanaozunguka eneo hilo. Wakiongea na Kurasa jijini Dar es Salaam, wakazi hao wamesema kuwa mara nyingi wakandarasi hawawashirikishi wananchi na hatimaye kushindwa kufanikiwa vyema katika kukamilisha ujenzi.
Hii barabara yetu ya Lion na Mori, kwa kweli tunaomba wakandarasi wawe macho sana kuhusu ya drainage system hizi za maji. Kuna drainage ambazo zimezibaziba, kwa hiyo tunaomba wazizibue na wasijenge tu bila kushirikiana na wananchi. Kwa kweli wananchi ndio wana tatizo na wanayajua matatizo, kwa sababu hizi drainage system zimepita kwenye manyumba yao. Kwa hiyo tunaomba wakandarasi watupie macho hilo.
Tunaomba wananchi walinde barabara ambayo itajengwa. Tuna mchezo wa sisi wananchi kutupa takataka katika barabara hizi ambazo tunajengewa. Ni sisi wenyewe wa kuzilinda. Tuhakikishe kila mtu ambaye yuko karibu na eneo la barabara au mtaro wa maji ya mvua ulipojengwa basi aweke safi. Tuna taratibu za magari ya taka kupita katika kata yetu sisi. Uhakikishe taka zako zinasombwa na magari ya taka badala ya kutupa katika mifereji hii, kwa sababu barabara zinajengwa kwa gharama kubwa sana. Wa kuzilinda ni sisi wenyewe. Kama hatuweza kulinda, basi hata hao wanaotusaidia watashindwa kufanya zoezi katika maeneo mengine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa mtaa wa Sinza A jijini Dar es Salaam Bwana Zubeir Mgendwa amekiri kukithiri kwa changamoto ya kusambaa kwa maji taka katika eneo lake, jambo ambalo limesababisha mtaa huo kuwa katika hali ya hatari za kiafya. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Mgendwa amesema kuwa hali hiyo imeendelea kuwa hivyo kwa muda mrefu sasa kutokana na mpangilio mbovu wa miundombinu, hususan miundombinu ya maji machafu katika mtaa huo.
Mimi niwaombe tena hata hivyo vyombo husika. Leo hii wanafahamu mtandao wetu wa maji taka huu ni wa bomba lisiyopungua inchi 6. Lakini wanapoamua kuingiza mtandao wa maji taka kutoka Mawasiliano Tower, bomba la inchi 8 linamwaga kwenye inchi 6. Ya, kwa kweli hata kwa mtu ambaye asiyekuwa na elimu tayari inaonekana hapo hapajafanyika uchunguzi wa kina kuweza kulitatua hili tatizo. Leo hii maji mengi yaje yamwage kwenye bomba dogo, hatima yake ni nini? Ni hili bomba dogo kwanza maji yake yasimame, haya mengi ndio yaje yapite. Matokeo yake ndio yanafurika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.